Kwa hiyo twendeni kwa wingi tukaenjoy, yani tukaenjoy ladha na ubora wa ligi yetu ya Tanzania, tukaenjoy ladha na ubora wa Kariakoo Derby.
Asante Ali. Kuna swali la pili au lipo? Yes, sogea hapa uulize swali.
Okay, asante. Tarehe 8 tunaelekea hukumu ya football Benjamin Mkapa. So nataka nikuulize kwamba ni kitu gani hasa kikubwa ambacho kinatofautisha mashabiki wa Young Africans pamoja na timu zingine zote barani Afrika na Tanzania?
Anazidi kunivuta kijana, wanazidi kunijaza. Ameniambia niseme tofauti kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine. Sasa wewe usizunguke, sema tofauti ya Yanga na hawa timu nyingine, tusiziingize kwenye ugomvi huu. Tuko wawili hapa. Mimi naamini kabisa, na nyie ni mashuhuda wote, ndugu zangu waandishi wa habari. Na uzuri ukweli huwaga unabakia pale pale hata kama hamtausema. Yanga ndiyo klabu yenye mashabiki bora wa mpira hapa Tanzania. Nitakupa mfano mmoja mwepesi sana. Sisi tumecheza mechi Azam Complex na Tabora. Tabora wakajitafuta wakatushona goli 3. Jambo ambalo hakuna hata mmoja aliweza hata kuliota. Lakini ndio ubora wa ligi. Tabora kajiandaa vizuri, katushona chuma 3. Baada ya ile mechi, mashabiki wa Yanga walisimama majukwani wakiwapigia makofi wachezaji wao. Wameumia, lakini wanatambua ligi ni marathon. Usipompa moyo leo anapofeli, usitegemee kesho ataamka kutupambania. Ule ulikuwa ujumbe tosha wa kuonyesha tofauti, shekhe, kwamba hawa mashabiki wa Yanga wanajua football, hawa ni mashabiki wa mpira. Alafu kuna vikundi vya washangiliaji, kuna watu oya oya, kuna watu wao wanakuja kufuata matokeo uwanjani. Na namshukuru sana Mheshimiwa Msigwa, amesemwa jana, kasema uwanja una kamera. Sasa hivi tutatafutana mmoja baada ya mwingine, uking'oa kiti tuna wewe. Sasa hiyo mifano miwili shekhe inatosha kukuthibitishia kwamba Yanga ndiyo timu yenye mashabiki bora wanaojua mpira. Hata ikitokea wamepata matokeo mabaya, Yanga huwa wanadili na ya kwao, wanakwenda nyumbani. Yanga sio mafundi ujenzi wa uwanja umeisha, wakaanza kagua viti vimekaa sawa, nati zipo au hazipo. Narudia tena, dabi ya kesho haina kipengele ndugu zangu. Kipengele labda waje nacho makoro. Hii neno nimeitumia tena. Shika.
Asante sana Ali, na yalikuwa maswali mawili hayo kwake Ally Kamwe, na sasa tunakwenda kwa mgeni. Sogea hivi ila usiondoke. Na sasa tunakwenda kwa mgeni Ahmed Ally kwa niaba ya Simba Sports Club. Kocha amezungumza kiufundi ambayo wewe hayo huwezi kuyazungumzia. Sasa zungumza yale ambayo yako chini ya nafasi yako. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans Sports Club ambao wanakwenda kupambana nao kesho, lakini mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea kwenye mchezo wetu muhimu, mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mechi ambayo kimsingi inabeba historia kubwa ya mpira wa Tanzania, mechi ambayo inabeba mwamko mkubwa wa mpira wa Tanzania na ndio kilele cha soka la Tanzania kwa kukutanisha vilabu hivi viwili vikubwa nchini Tanzania. Kwa upande wetu Simba Sports Club tumeshafanya maandalizi yote na tuko tayari kwa ajili ya kesho. Nichukue nafasi hii kuwaita wanasimba wote kesho Benjamin Mkapa, muda wa mechi unafahamika, twendeni tukafanye kile ambacho tumejiandaa kufanya. Asanteni sana.
Asante sana Ahmed, na nakaribisha pia maswali mawili kwake. Maswali mawili kwa Ahmed Ally. Swali la kwanza tutapokea hapa.
Asante kwa mara nyingine. Ahmed, Najua kuna usajili mpya wa wachezaji ambao hawajagusa dabi, si ndio? Sasa nataka kujua mwamko na mapokezi ya hao wachezaji wapya ambao ndio mara yao kwanza pengine kesho wanaenda kucheza dabi ya Kariakoo.
Nafikiri ni mchezaji mmoja pekee ndiye ambaye hajacheza dabi ya msimu huu. Hapa namzungumzia Volcano Elie Mpanzu. Wengine wote waliobaki walicheza ngao ya jamii na wengine walicheza mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kuelekea kwenye dabi hii kuna wale wageni, kuna ambao wanacheza mechi yao ya tatu, wengine mechi yao ya pili, lakini kwa Mpanzu pekee ndio anakwenda kucheza mechi yake ya kwanza ya dabi. Na yeye kama ilivyo kwa wengine, maandalizi yao, mwamko wao na presha yao ni kubwa kuelekea katika mchezo huu.
Asante. Swali la pili, karibu sana.
Maajabu eh? Hamna namna.
Asante. Ahmed, mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba
Pigwa hapa, tumekaliwa hapa.
taswira na njia ya ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba ipo kwenye mechi ya tarehe 8. Bila shaka na maandalizi yanawezekana yakawa yako hivyo. Utayari ukoje kuona kesho jasho damu zinakwenda kumwagika ili taswira ile ya ubingwa wana Simba ambao ulikuwa unawaambia mara zote kwamba iko tarehe 8 inakwenda kupatikana?
Hii ni mechi kubwa ambayo inabeba vitu vingi sana. Maana yake ni kwamba maandalizi yake vile vile na yenyewe yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo wiki nzima hii tangu tumerejea kutoka Arusha baada ya kumalizana na Coast, tumekuwa kwenye maandalizi hayo makubwa. Ukiachilia mbali ya kwamba ni mechi ya kwenda kupigania ubingwa, lakini ni mechi ambayo inabeba vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo hata maandalizi yake yanakuwa ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumejiandaa pakubwa kuelekea katika mchezo wa kesho.
Malizia, asante.
Yes, Ahmed, nakushukuru sana, lakini pia la nyongeza kwa nani?
Na nyongeza. Ali Ukudu. Kwa Ahmed, kwa Ahmed.
Kwa Ahmed. Okay, sawa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmed, mimi niko na swali moja. Mimi nakufahamu kama mashine ya kuongea na kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Sawa, tunaelewa yawezekana ukawa wewe ni mgeni. Mwenyeji ni Young Africans. Sijajua ni kipi kinachopelekea, kwa sababu mashine akiongea kama leo hii hapa tukiona uko down, maanake una taswira gani kwa wanasimba ambao wanakutazama sasa hivi? Yawezekana uhisi kama unawatia hofu hivi au tusubiri mashine ya kuongea kesho inaweza ikaongea. Asante sana.
Karibu Ahmed.
Kusema kweli ni saumu tu. Saumu kaka. Nakosa nguvu. Saa 6 hii siku shagawanyika.
Ahmed, wakati Ali anajibu maswali alizungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo si vibaya na wewe ukazungumza na mashabiki wa Simba ukafikisha ujumbe wako.
Mimi cha kuwaambia mashabiki wa Simba, wachezaji wetu wanategemea nguvu yetu, wanategemea support yetu. Maana yake tunawajibika kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu. Tunaingia pale uwanjani kwa ajili ya wachezaji ambao watakuwa wamevaa jezi nyekundu. Wakati wao wanapambana kwenye pitch ya Benjamin Mkapa, sisi tunapambana kwenye majukwaa ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha kesho unakuja Benjamin Mkapa, tena ukija umevaa jezi yako ya Simba Sports Club. Na kwa hapa tupende kuwatangazia mashabiki ya kwamba jezi zimeshuka bei special kuelekea kwenye hii dabi, ili wana Simba kesho kwenye majukwaa yetu iwe imetamalaki jezi nyekundu, imetamalaki jezi ya nyumbani, tena jezi ya msimu huu, zile mpya za msimu huu ndio maalum za kuvaa kwenye mechi ya kesho.
Tajie bei mpya.
Bei ni shilingi 10,000. Ukienda kwenye maduka yote ya Sunderland, Kariakoo, Msimbazi, ukienda kwa Vunja Bei, maduka yote unapata jezi original ya Simba kwa 10,000. Hii ni maalum kila mwana Simba. Najua ni Ramadhani, ni Kwaresma, ni nini.
Lakini usije na kanzu, hatuendi kuswali pale Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuishangilia Simba yetu tukiwa kwenye uniform yetu.
Asante Ahmed Ally mwenyeji, una jambo la kumalizia kabla sija washukuru wanahabari na kufunga mkutano wetu?
Jambo la kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, huyu bwana amemuuliza huyu kwa nini haongei, lakini sisi kama Yanga tumeshamsikia huyu akiongea, kaongea sana, labda leo ndo hamjamsikia. Sisi tumemsikia akaongea sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwambia yeye na aliyokuwa anawaambia hayo maneno, kesho ndiyo siku ya haki, kesho ndiyo siku ya ukweli, kwamba aliyoyazungumza kuhusu wachezaji wetu majibu atayapata kesho. Mimi sijawahi kuwa mvivu kufikisha ujumbe, haijawahi kuwa kazi ngumu kwangu. Nimefikisha taarifa zote na wachezaji wako tayari kuleta hayo majibu ya maneno ya huyu bwana. Kwa hiyo asijisahaulishe, unless atuambie sio yeye au mfungo haukuanza, ila tunaye na tuna kazi naye kesho inshallah.
Asante sana Ally Kamwe, asante Ahmed Ally, niwashukuru kipekee kabisa kwa kujitokeza kwenye mkutano huu, na niwashukuru pia wanahabari kwa kuwa nasi kuanzia majira ya saa 4:30 asubuhi ya leo mpaka sasa hivi tunapo hitimisha mkutano wetu. Asanteni sana na tukutane kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Dabi ya Kariakoo haina kipengele.
Naam, asante Kali na.
Neno lime.